Tazama taarifa zetu za KTN leo wikendi, na basi tuangazie taarifa za michezo. Philemon Mburu na Fridah Ledipa ndio washindi wa makala ya mwaka huu ya mbio za Safaricom zinazoandaliwa katika hifadhi ya Lewa. Ledipa alishinda mbio hizo kwa mara ya nne mtawalia, huku Mburu akishinda kwa mara ya nne. Robinson Okenye na taarifa zaidi kutoka Lewa.
Makala ya 17 ya mbio za Safaricom Lewa yaliwavutia zaidi ya watu 1300 ikiwemo bingwa wa mbio za London Eliud Kipchoge na Henry Wanyoike. Huku mshindi akitarajiwa kutoa shilingi 150,000, upinzani mkali ulidhihirika huku kila mmoja akisaka ushindi. Bingwa wa mwaka wa 2014 Philemon Mburu alitoa ushindi baada ya saa 2 dakika 22 sekunde 42 na kushinda mbio hizo kwa mara ya nne. Philip Kigen alimaliza wa pili.
Nyewe nahisi vizuri na nashukuru Mungu kwa kuniweka nguvu na kulinda hiyo mguu yangu ilikuwa na shida. Sasa leo haikuwa na shida vile, niko sawa.
Katika upande wa kinadada, Fridah Ledipa aliandikisha historia baada ya kupata ushindi wa mbio hizo kwa mara nne mtawalia. Ledipa aliandikisha muda wa masaa 2 dakika 48 sekunde 22 huku Mary Ngendo akimaliza wa pili na Erispa Lagata akiwa watatu.
Leo mashindano ilikuwa ngumu kidogo, sababu mshindi namba 2 nilipata kilomita 38. Yeah.
Kwenye mbio za kilomita 21 upande wa wanaume, Peter Wambua alimbwaga bingwa wa mbio za London Eliud Kipchoge na kushinda mbio hizo kwa saa 1 dakika 5 sekunde 6.
Asubuhi ya leo hewa imekuwa ngumu zaidi ya mahali tunapigia mazoezi, lakini nimesaidiana na wenzangu, njia imekuwa milima zaidi.
Mashindano hayo yamekusanya zaidi ya shilingi milioni 400 tangu kuanzishwa kwake. Ni siku ambayo historia imeshuhudiwa katika makala ya 17 ya mbio hizi za Safaricom za Lewa baada ya rekodi kuvunjwa katika mbio za kilomita 42. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika hifadhi ya wanyama ya Lewa.